Nilivuka barabara, gari dogo likakosa kunigonga. Katika harakati za kukwepa kadhia hiyo, nikaparamia mkokoteni wa takataka. Mwenye mkokoteni, japo mimi ndiye niliyemkosea, akaamua kuwatukana wazazi wangu ambao hawakuwa mahala pale. Sikujali, lengo lilikuwa ni kujiokoa. Niliendelea kukimbia. Kila nilipokuwa nikigeuka nyuma, nilimwona mtu yule wa ajabu akizidi kunikaribia. Nikaongeza mbio na kujiweka salama. Hata hivyo, kwa sababu ya kukimbia kupita kiasi, mapafu yakashindwa kufanya kazi yake vizuri. Nikadondoka kwa kishindo kama furushi. Fahamu zikanipotea. Nilishtuka asubuhi nikajikuta nikiwa chumbani kwangu. Haya ilikuwa ni maajabu mengine, kwani sikutambua ni nani aliniweka mule, ili hali muda uliopita nilikuwa katika tukio la kufukuzwa na yule adui yangu. Sikutaka kubaki mjini tena, nikaamua liwalo na liwe, lazima niende Kigoma kumtafuta mzee Samike ambaye ndiye mtu pekee wa kunisaidia tatizo langu. Nilisogelea kabati chakavu lililojaa vumbi. Panya mkubwa akakimbia kuelekea juu zaidi ukutani ambako alifahamu nisingeweza kumfikia. Sikupata muda wa kumtafakari. Nikafungua zipu ndogo ya begi nikatoa kiasi cha fedha ambacho niliamini kingeweza kunifikisha Kigoma na kunisaidia katika gharama ndogo ndogo. Nilimaliza kujiandaa, nikatoka nikiwa na fulana nyeusi, suruali ya jinsi, viatu vikubwa na kiasi cha fedha kufanikisha safari ya kusaka tiba. Jua halikuonyesha dalili ya kuchomoza. Lilipakatwa na mawingu mazito yaliyoifunika dunia. Wingu lile niliona kama turubai lililokuwa limeweka matanga. Kama si msiba wangu, ulikuwa ni msiba wa nani? Sikupata majibu. Nilitembea kwa hatua za kuruta wa jeshi chap chap mpaka nikafika stendi. Hapo nilipokelewa na wapiga debe wengi ambao kila mmoja alinivutia kwake kama ilivyo kwa mambangoma ambapo kila mmoja huvutia kwake. Sikumsikiliza yeyote. Nilikwenda mpaka ndani ya ofisi ya basi nililotaka kupanda, nikakata tiketi kisha nikazama ndani ya chombo cha usafiri. Nilipokaa juu ya siti, nikapitiwa na usingizi mzito. Kwa muda wa siku kadhaa sikulala vya kutosha. Asili ya maumbile ikanikwapua mzima mzima, nikalala kama dume la konokono. Nilishtuka gari likiwa Dodoma. Nikajinyoosha kinyonge tayari kuendelea na safari. Gari ilikwenda kwa mwendo wa kistaarabu. Dereva alikuwa mzee na alishika sheria zote za barabarani. Kweli utu uzima ni dawa, ndivyo ambavyo niliamini kwa dereva yule ambaye hakupenda kuwapeleka mwendo wa kasi abiria wake. Kufumba na kufumbua tulifika Singida. Kupika na kupakua tuliingia Tabora. Taratibu tukauacha mkoa huu wa Wanyamwezi na tukafika Kahama mkoani Shinyanga. Tulifika wilayani hapo saa 4 za usiku na ikabidi tulale kwa sababu sheria hazikuturuhusu kusafiri muda ule. Abiria wachache walishuka wakaenda kupumzika gesti, wengi tulibaki ndani ya basi tukalala tukiwa tumekaa. Asubuhi tuliamshwa na mlio mkubwa wa honi. Wote tulikuwa juu ya viti vyetu. Safari ikaendelea kuelekea Kigoma. Mida ya saa 4 asubuhi tulifika kambi ya jeshi ya kujenga taifa ya Kanembwa. Tuliwaona askari imara wakizunguka zunguka kuhakikisha ulinzi na usalama wa kambi ya taifa unakuwa imara, huku wengine wakikimbia mchaka mchaka wakiimba nyimbo za kuwasaulisha uchovu. Usimseme, usimseme shauri yangu, usimseme, usimseme, usimseme shauri wangu, usimseme. Kamanda alimbisha kuruti, wakaitika kwa morali. Ndivyo walivyokuwa wakiimba wanajeshi wale katika kambi ya jeshi ya Kanembwa. Tuliacha kambi tukaingia eneo kubwa la wilaya ya Kibondo ambalo lilikuwa ni pori. Kwa muda wote huo nikagundua uwepo wa binti mrembo pembeni yangu. Nilikuwa upande wa kushoto, yeye akakaa dirishani. Nikaamua kumchombeza kujipima uwezo wa kuruhusu makombora bila fedha. Mrembo mambo, nilimsabahi. Akageuza shingo na kunitazama, akanipandisha na kunishusha. Alipogundua nilikuwa kapuku siye na bahati, akanipuuzia, hakujibu salamu yangu. Nami nikaamua kukaa kimya. Tukasafiri kimya kimya, mimi na jirani yangu ambaye ndiye yule aliyekuwa binti pembeni yangu. Gari liliendelea kuukata mwendo kama kawaida. Miti ilirudi nyuma kwa kasi, barabara haikuwa na lami, hivyo vumbi lilitusabai kwa shangwe.
Wachache walipiga chafya, akina sie ambao vumbi ni sehemu ya maisha yetu, wala hatukujali. Ilinyesha mvua ikakata, tope kiasi likapunguza mwendo wa basi. Tulizama katika mashimo na vidimbwi, tukaibuka katika tambalale. Safari ikaendelea, dereva kaendesha, abiria tukaendeshwa. Tuliingia katika poli nene, mlio wa risasi ukatushtua. Nilipotazama mbele, niliona magogo yamepangwa katikati ya barabara. Pembeni upande wa kushoto walisimama wanaume watatu walioshiba misuli, na upande wa kulia walisimama wengine wanne wenye vifua vya mazoezi. Kwa hivyo jumla yao wanaume wale walifika 7, na wote kwa pamoja walishika bunduki za kizamani aina ya SAR. Ndani ya basi watu walianza kulia hovyo. Dada aliyenipuuza mwanzo salamu yangu akanishika bega kwa woga, akanisalimia shikamoo, nami nikaitika marahaba. Tumekwisha. Tulikuwa katika mikono ya wanyang'anyi. Walikwisha tuamuru tushuke chini na tutii kwa kuzihofia roho zetu kuondolewa na zile bunduki za majambazi. Haya, hatua ya kwanza, weka simu katika mfuko, ukikaidi utakiona cha mtema kuni, aliamrisha jambazi mmoja. Kijana aliyebeba mfuko akaanza kukusanya simu zetu. Yangu niliweka katika mfuko ule, roho ikiniuma sana. Kuna mwanaume alikataa kutoa simu. Hakucheleweshwa, alipigwa usoni na kitako cha bunduki, simu akaitoa na maumivu aliyapata. Hatua ya kwanza ikamalizika, simu zote zilikwenda. Ikafika hatua ya pili, wote tulitakiwa kutoa fedha na kuziweka katika mfuko kama ilivyofanyika katika simu. Kijana yule yule aliyekusanya mwanzo akarudi tena akiwa na mfuko mwingine. Hakuona aibu. Ajabu sana. Weka fedha yote ulionayo, ukipuuza utacheka na risasi, jambazi aliamuru, na fedha zikaanza kuwekwa katika mfuko. Ni bahati kwamba fedha zangu ziligawanywa katika mafungu mawili. Fungu la kwanza lililokuwa na kiasi kikubwa niliweka katika kaptula ndogo ambayo nilikuwa nimevaa ndani ya suruali yangu, lakini fungu la pili lilisheheni noti 7 za shilingi 1000. Zote niliziweka katika mfuko wa suruali. Nilipofikiwa nilitoa kiasi chote kutoka mfuko wa suruali nikaweka katika mfuko wa jambazi. Ni hizi tu? Aliniuliza akinitazama kwa jicho la udadisi. Ndiyo mkuu, nilijibu kwa nidhamu. Akaachana na mimi.